Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa kuendelea kunisapoti ili niweze kupata matibabu. Niliwaeleza kwamba ukitegemea SHA utaambulia patupu, na ndio maana nimeweza kukuja kwenu nikiwaomba msaada, kwa sababu mnaelewa kwamba niko na matatizo ya mgongo na yanahitaji pesa kiasi kikubwa, angalau niweze kupata matibabu ya emergency. Mgongo wangu niliwaambia kwamba ulianza, sikuanguka chini, sikupata accident, na nilipofanya x-ray pamoja na MRI majibu yakatoka kwamba kule kwa mgongo kuna disc ambazo zimeweza kufura, bulging, na zile disc zikifura zimeweza kulalia nerves, na zikilalia nerves, zile nerves zinafinyika. Hizo nerves ndizo zina coordinate nguvu kuelekea kwa miguu, ndio unatembea. Sasa zikilaliwa utaanza kusikia kitu ambacho kinaitwa numbness, yaani mguu haufanyi kazi, umekufa ganzi, numbness. Nafsi zingine za kuelekea kwenye sehemu zingine za mgongo zikifinywa nazo kama vile nerves za kwenda kwa macho, unaweza kosa hata kuona. So wapenzi watazamaji, ninaomba hizo diski za L4 na L5 ambazo zilikuwa bulged, ninawaomba tuweze kuchanga kidogo kidogo, 50, 200, 100, 300, ili niweze kupata matibabu kabla ya mambo kuweza kuharibika. Napitia machungu sana, kidogo chako kitasaidia. Till number nimeweza kuunda ndio hiyo hapo mliweza kuniitisha. Paybill vile vile niliweza kuunda ndio hiyo hapo mliweza kuniitisha. Kwa wale ambao till number na paybill inakuwa vigumu kutumia, mnaweza mkatumia hii nambari ya simu. Vile vile Sendwave inafanya, tuweze kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Karibu tuweze kusonga mbele, niwaambie ugaidi ambao William Ruto ameweza kuleta katika taifa letu la Kenya. Kuna kitu ambacho nimeweza kukiangalia tangia mwaka uliopita mwezi wa 6, kipindi ambacho vijana wa kizazi kipya cha Gen Z walipoanzisha maandamano ya kutaka kulikomboa taifa letu la Kenya. So tangia maandamano ya vijana wa Gen Z kuweza kuibuka katika taifa letu la Kenya dhidi ya serikali ya Mheshimiwa Ruto mwaka uliopita, serikali hii ya Mheshimiwa Ruto imeweza kugeukia kitu ambacho wanaharakati pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu wanasema ni mbinu ya kimabavu kuhusisha upinzani na ugaidi. So serikali inataka kuweza kuhusisha wale watu ambao wanaandamana na ugaidi. So mimi Mr. Eagle Ezra nikipata afueni nisikie Gen Z's wanaandamana kwa sababu William Ruto ameweza kuagiza polisi watupige risasi na Gen Z's wakatoka kwa barabara kuweza kuandamana wakipingana na hilo, William Ruto ataniita mimi ni gaidi, terrorist. Kama Wakenya watalemewa na gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, waende kuandamana pale nje, William Ruto atatuma polisi waweze kuwakamata, waweze kuwaua kwa kile ambacho anasema kwamba ni terrorists, ni magaidi. Gen Zs wakikosa kazi katika taifa letu la Kenya, jinsi ambavyo wameweza kukosa kazi sasa hivi, na waanze kuandamana jinsi ambavyo wanaandamana kwa sababu hakuna kazi katika taifa letu la Kenya, William Ruto atawakamata aanze kuwaita kwamba wao ni magaidi, terrorist. Unajua terrorist ni mtu ambaye anatumia bunduki, ni mtu ambaye anatumia bomu. Sasa nashangaa William Ruto anaita vijana wa Kenya wenye umri wao ni kuanzia 19 years up to 27 eti kwamba wao ni terrorists, magaidi. Wanatoa wapi bomu? Wanatoa wapi bunduki?
Mfano, makundi ya haki za kibinadamu pamoja na wataalamu wa sheria wanaonya kwamba hatua ya serikali dhidi ya maandamano ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa ya amani ya kuweza kuwaita vijana kwamba wao ni magaidi ni sehemu ya mtindo unaoonekana katika Afrika Mashariki, mahala ambapo serikali hutumia sheria za kupambana na ugaidi kukandamiza upinzani na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Unajua, ukiweza kuangalia kama vile Uganda, angalia Ethiopia, angalia Sudani, angalia Sudan Kusini, yani Sudan South, angalia pamoja na Tanzania. Waandamanaji hawana uhuru licha kwamba katiba inasema kwamba mwananchi anaweza akaandamana akiona kwamba mambo fulani hayamridhishi. Mnanisikiliza wapenzi watazamaji? Mnanisikiliza kwa undani kabisa? Tanzania ukiandamana, Tundu Lissu, opposition leader wa upande wa Tanzania, alijaribu kuandamana, alijaribu kuitisha maandamano ya kupingana na sheria ambazo ziliweza kupitishwa kuelekea kwa uchaguzi ambao Tanzania itafanya this year 2025. Alikamatwa na sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa wanajeshi. Unakamatwa na wanajeshi, sio polisi. Tanzania waandamanaji hawana uhuru. The same to Uganda, ukionekana ukiandamana unapigwa risasi unakufa, ama wanajeshi waweze kukukamata wakuweke kwa jela. Si mnaona huyu opposition leader wa Uganda anaitwa nani yule bana? Kuna huyu mzee mwenye ameweza kufungwa kwa jela bwana, mpaka nimemuonea huruma. Mbona nasahau? Nikikumbuka nitawaeleza. Ethiopia vile vile, South Sudan vile vile, waandamanaji na wananchi hawana sauti. Sasa huo upuzi ambao unaendelea Tanzania, Uganda, Ethiopia, South Sudan ndio William Ruto anataka kuleta katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo vijana wakiandamana, ukikamatwa unapelekwa kwa jela, kisha wanasema kwamba wewe ni gaidi, wewe ni terrorist pamoja na mambo mengine. Katika wiki za hivi karibuni, idara ya upelelezi na jinai DCI wameshtumu waandalizi wa maandamano, wanaharakati pamoja na mitandao na wafadhili kwa shughuli zinazohusiana na ugaidi ikitumia baadhi ya vipengele vya sheria. Kulingana na serikali inadai kwamba Gen Z wanakuwa sponsored. Mara wakaanza sijui ni Ford Foundation lina sponsor vijana wa Gen Z kuweza kuandamana. William Ruto akasema kwamba kuna mataifa ambayo hayatakii Kenya mema. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kutoka hapo William Ruto akaja akasema kwamba Gachagua ndiye ana sponsor Gen Z. Sasa which is which now? Kindiki, not Kindiki, waziri wa usalama wa ndani Murkomen yeye anasema kwamba 1500 youths wameweza kukamatwa kwa kile ambacho wanasemekana kwamba wao ni magaidi. Sasa mpaka unashangaa kijana mwenye alienda kuandamana apate kazi, yeye ni gaidi kivipi? Mfano, kuna vijana ambao waliweza kukamatwa wakapigwa fine ya 300,000 kutoka upande wa Kiambu. Waliweza kuwekewa mashtaka number 1 ya ubakaji, number 2 terrorism, ugaidi, number 3 wizi, number 4 uchomaji wa mali na uharibifu wa mali. Lakini wazazi wa hao watoto walikuwa wanalia nje ya mahakama wakisema kwamba mtoto wake aliweza kukamatwa licha kwamba hakuonekana kwenye maandamano, aliweza tu kutolewa kwenye compound yao. Mwingine alikuwa amepeleka ng'ombe malishoni, kutoka tu kwa barabara hivi akakamatwa. Mwingine alikuwa ameenda kununua mafuta ya kukaanga mboga akakamatwa. Eti mbona unatembea saa moja nje? Na alikuwa ameenda kununua mafuta. Na wanapigwa fine ya 300,000 kisha wanaambiwa kwamba wao ni magaidi, Wao ni wachomaji wa mali ya serikali. Viongozi wanasheria hapa nchini wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hatua za serikali kuweza kuleta mashtaka ya ugaidi dhidi ya vijana ambao maandamano yao yameonekana ni amani. Mashtaka ambayo serikali imeweza kuleta kwa kuweza kuita vijana kwamba wao ni wezi, kwamba wao ni wachomaji wa mali, kwamba wao ni wapakaji, ni kitendo cha serikali kuweza kuonyesha kwamba wameogopa. Wameogopa kwamba Gen Zs wakiendelea hivi wataweza kuwatoa kwa serikali. Na mimi Mr. Eagle Ezra, mchambuzi wa siasa, mimi ni kijana mdogo, naelekea 27, but I can tell you the truth about politics. The reason as to why William Ruto analeta haya mashtaka mabaya kuelekea kwa vijana, eti kwamba ukipatikana unakamatwa, unaenda unawekewa wewe ni gaidi, wewe ni mbakaji, wewe ni mharibifu wa mali, ni kitendo cha serikali kutaka kuwatishia wale vijana wa Gen Z ambao wanataka hii serikali ya William Ruto iondolewe mamlakani. Ni kitendo cha kuweza kutishia wale ambao watataka maybe kuelekea mbeleni kuweza kuandaa maandamano ya kupingana na serikali ya William Ruto. So kama mtu anaweza kamatwa leo, nilikuwa natembea kwa barabara nikamatwe, nipelekwe kwa jela, niitwe gaidi, nipigwe 500,000 fine. Maybe kwetu hata hatuna shamba ambao tunaweza tukauza, niweze kupata hizo pesa ni lipe hiyo fine, kumaanisha nitaozea kwa jela. Hii itafanya wale ambao maybe watataka kuweza kuandamana kuogopa wasije wakaandamana. Hicho ndicho ama hiyo ndio dhamira ya serikali. Hilo ndilo lengo la serikali, kuweza kuuza uoga kuelekea kwa vijana. Imagine kijana amemaliza university. Mimi mwenyewe nina uchungu, ninajua uchungu ambao kijana anapitia kipindi ambapo amemaliza university, amemaliza college, amemaliza TVET, amekuja pale nje anategea aweze kupata kazi na hiyo kazi hakuna. Mimi mwenyewe nimewahi pitia hapo. Unapata kwamba mzazi aliweza kuuza ng'ombe, akauza shamba, akakupeleka shule, akiwa na mawazo kwamba mtoto wangu akihitimu, akigraduate atakuja kunisaidia. Sasa huyo mtoto amekuja nyumbani, amezunguka hapa na pale, amepita kwa maofisi, hakuna kazi. Unafikiri huyo kijana mawazo ni yepi ambayo yatamkujia kwa akili? Wengine mawazo yatawakujia waweze kujinyonga. Wakiuliza kazi wanaambiwa nenda mjengo. Wakiuliza kazi wanaambiwa ngojera, oh sijui vijana wengine tumewapeleka Marekani. Mpaka wewe unajiuliza, mimi nilikuwa Kenya gani kipindi ambapo wanapelekwa wengine Marekani, kipindi ambapo wengine wanapewa kazi za online digital, kipindi ambapo wengine wanakuwa sponsored kuweza kuanza biashara. Unakuja na suluhu la kusema kwamba William Ruto ni mkora, hakuna kitu ambacho anakisema cha ukweli. Je, wacha tu niweze kumalizia hapa. Sitaki niweze kuzungumza mingi kwa kuweza kukuuliza swali hivi. Unaona kweli? Je, unaona kweli hii jinsi ambavyo serikali imeanza kutumia mashtaka ya kiugaidi, eti terrorism, kuita vijana unakamatwa unaitwa wewe ni terrorist, yatasaidia kuweza kupunguza kweli maandamano? Kwa sababu hiyo ndio dhamira ya serikali, hilo ndilo lengo la serikali kuweza kumaliza maandamano. Sema nasi, na maybe wanadhamiria kuweza kumaliza wale ambao, kuweza kupunguza wale ambao wanapiga serikali msasa. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Naomba niweze kupata mawazo yako kupitia kitengo cha commenting section. God bless you. Asanteni sana. Mungu awabariki wale ambao mtaenda kujitolea kunisaidia.